Angalia hali ya duniani, ni watu wangapi wanatafuta watu waaminifu? Watu wanatafuta watu waaminifu wawape mali zao. Bwana Yesu asifiwe. Wawasaidie kusimamia mali zao. Ni mzazi gani anampa mtoto urithi asiyekuwa mwaminifu? Maanake huyu mtoto baba tu akiondoka haichukui mwezi ameuza kila kitu. Huyu hawezi kusimama, hawezi kusimamia hata ndugu zake. Anasema kwa mwanadamu, je kwa Mungu? Kwa Mungu ni zaidi. Kuna watu wengi ambao wako destined kupewa vyeo vikuu sana, vyeo vikubwa sana kwenye makampuni, vyeo vikubwa sana mawizarani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatafuta wasaidizi waaminifu. Watu hawatafuti elimu za watu, wanatafuta waaminifu. Uaminifu ni tunda ndani ya mtu. Unaweza kumwona mtu yuko very smart gentleman, lakini ndani hamna uaminifu. Unaweza kuwa mtu kuta yuko rafu tu, lakini ni mwaminifu. Pamoja na uzuri wa mtu wa muonekano, pamoja na smartness ya mtu, pamoja na kila kitu, kama dunia tu inatamani mtu mwaminifu kumkabidhi majukumu makubwa yenye kipato kikubwa.